Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka yoyote utakubaliana na mimi ya kwamba kama binadamu katika harakati za maisha yetu kila siku tunaamiliana sisi kwa sisi, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni katika kulinganiana katika kheri, iwe chochote tunachokifanya tunaamiliana baina yetu. Nikukaribishe leo katika Ncha Kali Podcast ambayo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na namna ya kuamiliana na watu. Namna ya kuamiliana na watu. Karibu sana uweze ukatufuatilie katika podcast yetu ya Ncha Kali ya leo. Mimi Rajab Msami nikiwa na Sheikh Haruna Rasi Khamis tukizungumza kuhusiana na namna sahihi ya kuamiliana na watu. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast. Karibu sana katika Ncha Kali Podcast ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami, ndio mwendeshaji wako wa Ncha Kali. Ni ada yetu kukutana muda na wakati kama huu, na taratibu zetu katika meza ya Ncha Kali siku zote huwa tunakuwa na wageni. Lakini kabla ya kumfahamu nani ambaye tunaye leo katika meza ya Ncha Kali Podcast, niendelee kukukumbusha wewe unayenitazama na kunisikiliza kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu za Ncha Kali ambazo tayari tumekwisha zifanya kupitia katika YouTube channel yetu inayotambulika kwa jina la ADPlus Swahili. Huko unaweza ukafuatilia Ncha Kali podcast zote ambazo zilitanguliwa kufanya. Kuna mengi sana ambayo unaweza kujifunza na kufaidika nayo kupitia podcast hizo. Lakini kama nilivyotangulia kueleza kuwa leo tuko na Sheikh kwenye meza kwa ajili ya kuzungumza naye miongoni mwa kadhia ambazo sisi kama jamii ya Kiislamu tunakutana nazo na tunatakiwa tuzifahamu na tuweze kuziishi. Leo bado tukiwa tunaendelea kufaidika na wanazuoni ambao wanapatikana katika jiji la Tanga. Leo tuko na Sheikh Haruna Ras Khamis. Sheikh Haruna Ras Khamis, karibu sana katika meza ya Ncha Kali Podcast. Nafahamu ndio mara yako ya kwanza kushiriki nasi katika podcast hii. Nikukaribishe sana, lakini nikupe fursa pia ya kuweza kuwasalimia wanaotutazama, hali kadhalika wanaotusikiliza.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba yao, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu unayetufuatilia huyo ndiye Sheikh Haruna Ras Khamis, na tuko naye leo kwenye Ncha Kali Podcast. Na kikubwa leo tutakwenda kuzungumza na Sheikh Haruna. Mada yetu itakuwa ni namna ya kuamiliana na watu. Namna ya kuamiliana na watu. Na kwa vyovyote mpaka unatusikiliza wewe ni mtu. Kwa hiyo jambo la msingi sana ambalo tutakuomba ni kuhakikisha unatufuatilia kwa makini sana ili kufahamu ni namna gani unatakiwa kuamiliana na watu kama wewe. Ni namna gani unaweza kuamiliana na watu, na au mafundisho yanatueleza namna gani tunatakiwa kuamiliana sisi kwa sisi. Sheikh Haruna Ras, mada yetu ni namna gani au namna ya kuamiliana na watu.
Naam, naam.
Nimetangulia kumwambia anayetufuatilia kwa vyovyote yeye ni mtu, yeye ni binadamu, na mpaka anaweza kutufuatilia na kutusikiliza, maana yake ana utimamu.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa dini yetu adhimu ya Uislamu, dini ambayo haijaacha jambo, imeligusa eneo hili pia, namna ya kuamiliana na watu. Kabla hatujaizungumza mada yetu, kabla hatujaingia katika mada yetu, ukiitazama jamii, kwa sababu bila shaka unaishi katika jamii, wewe ni sehemu ya jamii, ukiitazama jamii unaona eneo hili lina udhaifu kiasi gani?
Naam. Kwa hakika Mpaka kuweza kuileta mada hii,
Naam.
nimeona kwamba kuna makosa makubwa mno ambayo yanapatikana katika maisha yetu kwa jamii kwa ujumla. Na muamala ni jambo la lazima na la kila siku, na unakuta mpaka wale ambao ni hukamaa wanatuambia kwamba ad-dinu al-muamala, dini ni muamala.
Naam. Naam.
Kwa maana maisha yetu yote tunayoishi tunaishi kwa kuamiliana. Tukiwa kwenye biashara ni miamala, tukiwa kwenye ibada ni miamala, tukiwa kwenye familia zetu kuna miamala, tunaamiliana.
Kabisa.
Tukiwa katika majali ya dawa kuna miamala, tunaamiliana. Yani huwezi kuepuka katika maisha haya tunayoishi kitu kinachoitwa muamala. Na kwa maana hiyo, na ndio maana tumekuja na mada hii, fannu taamul ma'a nnas, namna gani tunaweza kuamiliana sisi na watu, ni vitu gani ambavyo vinaweza kututhibitishia sisi kuishi katika muamala mzuri na wenzetu.
Sawa sawa. Shekhe, mimi mara nyingi huwa napendelea kutumia huu msemo ya kuwa sisi kama Waislamu tunatakiwa tujifaharishe sana na tumshukuru sana Allah kwa neema hii ya Uislamu.
Naam, sawa sawa, alhamdulillah. Naam,
Kwa nini nasema hivi? Mada ambayo tunaizungumza leo ambayo ni namna ya kuamiliana na watu, Shekhe, mimi nimekwenda darasani miaka 3 kusoma bachelor degree in mass communication, yani mawasiliano ya umma.
naam, sawa sawa, mashallah, mashallah, mashallah,
Angalia, kiulimwengu imewekwa, ikawekwa ni fani, ikawekwa ni kitu mtu ana takhasus anakisomea kabisa. Lakini katika Uislamu ni jambo ambalo tumefundishwa, ni jambo ambalo kila Muislamu, yani ili kupambika na sifa ya Uislamu, mtu akiuishi Uislamu basi hili kwake litakuwa ni jambo la kawaida, si mpaka aende shule akasome kama ambavyo inatulazimu katika maisha ya kidunia. Kwa hiyo ni jambo ambalo wallahi tunatakiwa tumshukuru sana Allah kwa neema hii ya Uislamu ambayo ametujalia nayo. Tukirudi katika mada yetu, mpaka Shekhe umechagua mada na ndio ilikuwa msingi wa swali letu la kwanza, uligusia na kuniambia kuwa kuna makosa mbalimbali ambayo yapo ambayo umeyaona.
sawa sawa. Naam,
Unaweza ukatupitisha kidogo katika makosa hayo kabla tujaingia katika kuona mafundisho yanatuelekezaje namna gani ya kuweza kuamiliana na watu?
naam. Labda kabla ya kuingia katika kuyaona yale makosa ambayo yanatokana katika kuamiliana, kwanza tunapaswa tujue kwamba sisi hatuishi kila mmoja peke yake peke yake, bali tunaishi tukiwa pamoja katika jamii, tukiwa pamoja katika jamii, kwa sababu lao ingelikuwa kwamba kila mmoja anaishi peke yake, basi tusingekuwa na haja ya kuelezeana masuala ya kuamiliana.
Naam.
Lakini maadamu sisi tumeumbwa wanadamu kwa ujumla wake, tumeumbwa kwa ajili ya upamoja, na tunaona kwamba dini yenyewe, msingi wa dini ni jamaa, ni umoja.
Ni umoja
Na hata sifa ya pote letu tumeliita ni ahlu sunna wal jamaa, ni umoja.
wal jamaa.
Kwa hiyo umoja huu tulionao lazima tujue tunaishi katika hali gani, na ikiwa haya ni maisha ambayo tunayaishi kwa kila siku, na kila mmoja wetu yupo katika kuyaishi maisha haya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna mambo ambayo yanatusaidia au yanatuelekeza sisi katika kuweza kujua namna gani tunaweza tukaamiliana katika maisha yetu haya. Na ndio pale waliposema kwamba lazima kuna kuwa na ile fani maalumu ya tawasul baina yetu, ambayo ni taassul alfaal alakhirin, kwamba wewe unawasiliana na huyu, unawasiliana na huyu, lakini je, katika mawasiliano yale ndio tunajuana, huyu bwana muamala wake si mzuri, huyu ni mtu mzuri, huyu ni mtu mbaya. Na hili halipatikani ushahidi wake ila ni kwa watu wenyewe. Na ili ukitaka kujua kwamba muamala ni jambo ambalo ni zuri na bora katika Uislamu, iangalie tu kwa ufupi, tukielezea ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilipokuwa wamekaa masahaba na Mtume, likapitishwa jeneza masahaba, Mtume akaangalia masahaba wakasema, huyu fulani amefariki leo, afadhali watu watapumzika bwana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume maneno yake yalikuwa ni wajabat, wajabat. Likapitishwa jeneza jingine, masahaba wakalisifu kwa uzuri, huyu bwana alikuwa ni mtu dhu akhlaqin samia, tabia nzuri, muamala wake mashallah.
Hatupati mtu kama huyu tabia yake. Mtume maneno yake alisema tu wajabat. Lakini baada ya pale, kama masahaba walitaka ufafanuzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini ya Rasulullah, jeneza la kwanza lilipopitishwa tukalisifu kwa ubaya ukasema wajabat, lile jingine lilipopitishwa tukalisifu kwa uzuri ukasema wajabat, nini maana yake?
Wa alayhi wasallam. Wajabat. Naam.
Sema kweli, ama yule wa mwanzo wajabat lahu nar, umemwajibikia yule moto kwa maneno mliyosema nyinyi kushuhudia ubaya wake. Ama huyu wa pili ambaye mmezungumza na nikasema wajabat, nyie mkamzungumza kwa uzuri, wajabat lahul janna, yule imemwajibikia pepo.
Yep.
Kwa nini? Mtume akamwambia antum shuhadaullah fil ardhi, nyinyi ndiyo mashahidi wa Allah hapa ardhini. Kwa hiyo ushahidi wa Allah hapa ardhini ni kwamba ni kule kujuana miamala yetu baina yangu mimi, naamiliana na Yasin, naamiliana na fulani na Abubakar. Je, Abubakari ana muamala gani? Tunajuana kama wanadamu.
Kabisa.
Kwa sifa zile za wanadamu sasa takiwa ziondoke, zirudi katika dini, kwamba kama dini ni muamala, sifa ya muamala ikoje? Tunaona kuna ukarimu, kuna upole, kuna lini, ulaini, kuna sifa ambazo ni anatu, mtu anakuwa mnyenyekevu. Hizi zote ni sifa ambazo atakiwa awe nazo Muislamu. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba dini ni muamala. Wewe unafanya biashara, je, biashara yako ikoje? Watu husema kwamba huyu bwana katika biashara yake mtu mbaya sana, lakini biashara ni muamala. Unaamiliana vipi na watu katika biashara yako, mpaka watu uchume zile nyoyo zao, na mtu aelekee, ukitaka kitu fulani nenda kwa fulani bana.
Nenda kwa bwana fulani bwana.
Ni muamala. Na hivyo hivyo kwamba muamala huu hauishii hapo, hata kwa maduati na wale wanaowaongoza. Dai atakiwa awe muamala wake ni mzuri zaidi kuliko yule aliyemuongoza, ili aige kwake. Na hivi ndio tunavyopata sira za maulama waliopita. Tunaambiwa alikuwa kadha, alikuwa mkarimu, mashallah, alikuwa mtu mnyenyekevu.
Ilikuwa hivi miamala yao.
Ni sifa tumezipata tangu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wale.
Sasa je, sisi tukoje katika sifa hizi? Tunazo? Miamala hii tunayo? Umeona? Kabla ya kufika kule kuona kwamba je, kama miamala ni hii, sisi tunatakiwa tuishi katika hali gani? Tuishi vipi? Ni yapi yanayotupelekea kwamba tusiwe katika nini? Katika miamala iliyokuwa ni mizuri. Pia nayo takiwa tufanyaje? Tuyafahamu katika uhakika wake.
Sawa sawa Shekhe, wakati ndio kwanza tuko mwanzoni kabisa mwa hii mada tunayoizungumza, lakini kwa ufafanuzi wako mzuri wallahi naona tunazungumza kitu kizito sana, na bila shaka hata anayetufuatilia anaweza akawa amepata picha ya kuona kwamba jambo tunalolizungumza ni jambo zuri sana sana, na kimsingi kama tutalifuatilia, tutasikiliza kwa umakini na kufanyia kazi tutakayosikiliza, basi wallahi podcast yetu ya Ncha Kali leo itakuwa na athari kubwa sana kwa watakaotufuatilia.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam. Poa.
Shekhe, twende, umegusia jambo hapo mwishoni, jambo linalohusiana na kuwa kuna sababu pia ambazo zinaweza zikawa zinapelekea watu kutokuwa na miamala mizuri.
Sawa.
Tutakuja kuzifahamu hizo sababu mbeleni, tutakuja kuzifahamu hizo sababu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini umegusia pia kuhusiana na maduati.
Sawa sawa.
Wallahi hili ni eneo kubwa sana, na mara nyingi na mimi napenda kuwa nikilirejea rejea, nikilisikia katika mada yoyote ambayo tunakuwa tunazungumza kwenye podcast, huwa napenda kupigia mstari mwekundu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika podcast tumepata bahati ya kufanya kipindi ambacho anwani yake ilikuwa changamoto za maduati, kwa ni changamoto za walinganiaji hao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na miongoni mwa changamoto hili la miamala lilitajwa kama changamoto, kwamba miamala ya maduati wapo baadhi ambao miamala yao kidogo inakuwa sio mizuri, na hii inapelekea hata wale wanaolinganiwa pia kuwa na shaka, kuwa na uzito wa kuikubali ile dawa yenyewe ambayo maduati hii unaona shida ni nini mpaka maduati tunakuwa
Sawa sawa. Sawa sawa. Hofu ile dawa. Naam, wallahi shida kubwa ni kwamba hatukujua lengo au hatukuendana na lengo ambalo sisi tumejivisha sifa hiyo ya kuwa kama maduati.
na
Tungelijua lengo la wewe kuwa ni dai, wallahi tusingefikia katika hali hii. Ni kama vile mfanya biashara. Mfanya biashara asipojijua kwamba yeye ni mfanya biashara hawezi kufanya biashara vizuri. Tuchukulie mfano kwamba ni mifano ambayo mara nyingi naweza kuitoa. Mtu aje kwenye biashara yako, ni dukani kwako, anataka mchele, akuulize huu mchele unauzaje?
Naam.
Ukasema bwana, mimi nauza kilo labda 2500. Akakwambia yule mteja, bwana, mimi nitakupa 2000, 2500 sina. Wewe kama mfanyabiashara mzuri ulitakiwa labda umwambie bwana, hebu ongeza kidogo hapo. Lakini je, lau utamwambia bwana, sikiliza, mimi mchele nauza kilo 2500, unataka nunua, utaki nenda zako.
Naam.
Sidhani kama utafanya biashara katika nchi hii.
Huwezi.
Na ndio maduati tulivyo, kwamba maduati, wewe kama dai lazima huwe na fani ya ulinganiaji ya watu wakushibe wewe kwanza. Wakisha kukushiba, kukukubali yale unayosema ni rahisi sana. Lakini haiwezekani wewe kama dai, na hizi sifa ziko, mtu anaweza akasema pengine akamwambia mtu yule ambaye anayemuongoza, tunaita katika lugha ya kisheria almad'u, yule anayelinganiwa, kwa maneno ambayo ni machafu zaidi. Tena akaona akaleta na dalili tena aya, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka akubali, asiyetaka sawa akatae, lakini mimi nimefanyaje? Nimefikisha.
Umefikisha.
Hii si lugha ya daia. Lugha ya daia ni ya kuelimisha.
Naam.
Kwa lugha yako mtu anaweza akakufahamu, na kwa lugha yako akakufuata, na kwa lugha yako mtu anaweza akakataa asikufuate. Unaweza ukazungumza jambo hilo hilo kwa lugha yako tu.
Kwa lugha yako tu ikapelekea.
Mfano, akakukuta shekhe mathalan, basi akakukuta una alhamdulillah dhuliha, una ndevu zako nzuri, na mwingine kamkuta hana ndevu, lakini ile lugha pengine yeye akisema, akimwambia kwamba bwana wewe vipi mwanamume mzima bwana, wewe kazi yako kunyoa ndevu, unanyoaje ndevu bwana, wewe umekuwa kama mwanamke.
Naam.
Hii si lugha ya ulinganiaji. Leo kikwambia mashallah, ndevu ni kitu kizuri kwa mwanamume, Mwenyezi Mungu ameweka ni katika maumbile ya uzuri kwake, na ametuelezea Mtume katika vitu vile tulivyotakiwa kuvinyoa kavitaja, na vile alivyotakiwa tuviweke kavitaja, na faida zake zimetajwa, na mpaka wanachuoni wengine wakaweka mifano, hishmatu rijalu lihya wa hishmatu nisa hilya, heshima mwanamume ndevu, heshima mwanamke ni mapambo, ndevu Mtume kazizungumzia hivi kadha kadha kadha.
Naam.
Mtu anaelewa,
Ala, kumbe.
kumbe ni hivi, maneno yale yale, lakini angalia ufikishaji ndiyo uliosababisha kutokukubali swala lile. Sasa ndiyo maduati wengine wamechukulia kwamba hii kazi yani kama vile si kazi ya thamani kwao, na hawana lengo kwamba yale aliyoyakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun lak min humurin na'am, lau wataongoka mtu mmoja kupitia kwako wewe ni bora kuliko mtu kupata ngamia mwekundu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo hii kupata kipando cha thamani, gari ya thamani, lazima ungejua kwamba kumbe mimi nina haki ya kuongoza watu. Ahibba linnas ma tuhibba linafsik, wapendelee watu na ulipenda kwenye nafsi yako.
Kabisa.
Wewe kama umeongoka, kwa nini upendi mwingine aongoke? Kwa nini umemwekea pazia? Kumwekea pazia ni kule tayari wewe ukawa umeshakata, huyu achana naye, khurafi. Khurafi hana haja ya kulinganiwa, ushakata.
Ushakata hapo maana yake.
Huyu achana naye, nani? Hizbi. Hizbi hana haja ya kufanyaje? Ya kulinganiwa.
Ya kulinganiwa.
Huu tunapata kwamba ni utata unaopatikana kwa maduati kwamba hawajajua wajibu wao na malengo ya kuweko kwao kama wao maduati, na kweli ni maduati, kwa sababu mtu kama dai lazima isomee elimu ya da'wa kiukweli, ajue mimi ni dai nasimama mahala gani, na huyu ni maduu ambaye namlingania amesimama mahala gani, mimi na yeye ni nani anayetakiwa atumie mbinu za ziada katika kumkinaisha huyu na kumweka katika mahala pazuri? Ni wewe dai. Dini ingelikwenda vizuri sana. Ad-dinu almuamala, hii dini ni muamala.
Na ndicho tunachokizungumza hapa.
Tunachokizungumzia.
Shekhe, nimekuelewa vizuri sana. Bila shaka anayetufuatilia pia ama kwa kutusikiliza au kwa kututazama, tunakwenda naye sambamba na anafaidika sana na hichi ambacho tunakizungumza. Dini ni muamala.
Sawa sawa.
Miongoni mwa maeneo ambayo yana changamoto sana katika jamii zetu, Shekhe, katika jamii zetu ni eneo la ndoa, hususan kwa zama tulizokuwa nazo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kwa kuwa tu ndoa zinahusisha watu, mke na mume, hawa ni watu, na ni eneo ambalo linahusisha pia miamala baina ya mume na mke.
Sawa sawa.
Eneo hili limekuwa na changamoto sana sana, miongoni mwa maeneo ambayo yana changamoto, na haipendezi sana kusema, hususan kwetu Waislamu ambao hili eneo limeelezwa sana, limefafanuliwa sana namna gani ya kuishi katika ndoa.
Sawa sawa.
Ni elimu pana sana kwa Waislamu, lakini ndio eneo ambalo talaka zinakithiri, lakini ndoa zenyewe hazieleweki, watu wako kwenye ndoa kwa manunguniko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika muamala wa kindoa, miamala katika ndoa, hebu tupitishe kidogo hapa Shekhe, kwa sababu almuhimu tunazungumza kuhusiana na namna ya kuamiliana na watu.
Muamala. Naam.
Tupitishe katika eneo hili ambalo pia limekuwa changamoto sana katika jamii zetu.
Naam. Wallahi ni hakika kwamba lau kila mmoja angelijua kwamba kwa nini ameoa,
Naam.
na angelijua kwamba ndoa ni maisha yanayoshirikisha watu wawili wenye pengine tabia tofauti.
Mm.
Wewe ni Mdigo, pengine umekwenda kuoa Mzaramu, sawa?
Naam.
Pamoja ya kwamba Wazaramu utawakuta kwamba ni watani wa Wadigo, lakini kuna tabia ambazo kila mmoja ana tabia yake mbaya ziada, nyingine ya ziada.
Mm.
Au wewe umetoka pengine Tanga umekwenda kuoa Mnyaturu, umeona?
Naam.
Ujue kuna tabia ambazo ni tofauti kwenu na kwao. Vile vile hata wewe uliotoka hapo ukaenda kuoa pengine Lushoto, ujue tabia ni tofauti na miamala ni tofauti.
Mm.
Na kabla sijaingia hapo, nagusia jambo moja tu. Mimi wakati nimeenda Lushoto
Naam.
nilikwenda tamka neno, nikaona kina mama wote wanakimbia ndani.
Allah.
Lakini ni neno ambalo kumbe kwetu sisi tunaliona la kawaida, lakini kwao si la kawaida.
Lakini kwao si la kawaida.
Mfano ukisema bwana mama fulani mtoto amekojoa, wanawake watakusambaa, ni tusi kubwa sana sana.
Mm. Kabisa kabisa.
Kwa nini?
Kabisa.
Utaambiwa mboshi hana shoni huyu, yani mwanamume huyu hana aibu kabisa,
Anatamka kabisa ile neno.
ni mnyika huyu, yani mtu labda toka pwani uko wapi usie huyu hapa. Lakini kumbe ni neno ambalo ni sahihi, huwezi pata tafsiri yake, lakini kwao kiadabu zao hapana, useme mtoto bwana huyu amechafua.
Halitamkiki waziwazi.
Umeona? Sasa ni vile vile katika maisha ya ndoa tunavyoishi sisi katika ndoa ni kwamba wewe kwanza ujue umekaa na mtu tofauti, na ndio maana tukaambiwa waashiruhunna bil ma'ruf, tangamaneni na hawa wake kwa wema.
Bil ma'ruf.
Kwa nini? Kwa sababu umemchukua mtu ambaye tabia zenu ni tofauti, lakini kwa kukaa pamoja mtaelewana mpaka mfike katika lengo mlilolikusudia, ambalo ni lengo la kukaa pamoja la ndoa.
Mm. Mm.
Sasa kwa kukosa watu kufahamiana, ndio hapa lazima machafuko katika ndoa yanaanza. Lakini pia mtu kasahau kwamba alipojiingiza katika ndoa ile ameambiwa akhadtumuhunna biamanatillah, mmewachukua hawa kama amana kwa Allah kwenu, na zimehalalishwa tupu zao kwa neno la Allah kwenu nyinyi.
Naam.
Kwa hiyo huyu unavyoishi naye, ishi naye kama vile umechukua kitu ambacho ni cha hatari kama cha glasi. Na ndio maana wakaitwa wanawake ni qawarir.
Mm.
Qawarir. Na kuna mshairi mmoja akasema maneno ambayo mtu anaweza kuyaona si mazuri, lakini yana hekima. Sema innama nisau shayatin khuliqna lana, wanawake ni kama mashaitani, tumeumbiwa.
Mm. Mm.
Kivipi? Kwa maana miamala yao haiswarifiki, lakini wewe ndio unatakiwa muongoze, na Mtume akatupa maongozo. Wanawake hawa wamewachukua nyinyi, lakini hebu kaeni nao kwa wema, mkitaka kuwanyoosha. Huyu ameumbwa kwa ubavu uliopinda, ukitaka kumnyoosha mara moja utamvunja, kitaratibu taratibu.
Mm. Tamvunja.
Kwa hiyo kwa kule kutokufahamiana katika fani za maisha za kuishi na wanawake, ndio zinakithiri talaka, na jambo ambalo pengine ni jambo tafiha, si yale mambo ambayo kisheria ambayo hayavumiliki. Mke umemkuta na mwanamume, au kuna ishara messages ambazo zimeonyesha kuonyesha kwamba huyu ana miamala na mwanamume fulani. Haya ni masuala ambayo ni mengine kando, masuala mengine ya kawaida. Bana wewe bwana, chakula leo hivi, mke huyu bwana hajui kupika hivi. Kwani wewe ulipotoka kwenu pwani, ukaenda ukaoa pengine Singida, hukujua kwamba vyakula vya pwani na Singida ni tofauti?
Tofauti.
Lakini ulichopenda pengine wewe ulimpendea yule mwanamke kwa dini, na hii ndiyo amri tuliyotakiwa, fadhfar bidhati din tarbat yadak, chagua mwenye dini. Haya mengine yafundishika, lakini dini ni kitu ambacho ni cha msingi, chatakiwa wakati umemchagua mke yule anayo dini. Kwa hiyo miamala inakuwa mibaya na talaka zinakuwa nyingi, kwa sababu kwanza pia zile fani za kumchagua mke hazipo alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katutajia sifa nyingi, tunkahul mar'atu li arba, mwanamke anaolewa kwa mambo manne: lijamaliha wa hisabiha wa nasabiha wa lidiniha, fadhfar bidhati din tarbat yadak.
Bidhati din.
Mwanamke anaolewa kwa uzuri, kwa nasaba yake, kwa cheo chake, limaliha, kwa mali yake. Lakini katupa mwongozo Mtume, fadhfar bidhati din, kwa sababu akiwa na dini mengine yote ni mepesi.
Bidhati din.
Sasa kwa kuwa tumechagua wanawake kwa sifa za mahipsi walionayo, uzuri walionao, kwamba huyu mashallah mtoto huyu mzuri, kwa kuangalia sura fesi yake, ukamchukua ukaona huyu ni mke ananifaa.
Na.
Hatimaye anapoingia nyumbani imekuwa nyote ni wanaume, huyu ana sauti, huyu ana sauti, tena na maneno mabaya, wewe usikuniambia lolote bwana, kama umeshindwa mimi niache hivi hivi.
Kila mtu ana sauti.
Kwa nini? Kwa sababu tulikosea katika uchaguzi wa kumchagua mwanamke huyu.
Sijafukuzwa mimi.
Kwa hiyo ndiyo muamala unakuwa ni mbaya katika ndoa na talaka zinakuwa ni nyingi, zimekithiri, kwa sababu tumekosa sifa aliyotutajia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuweza kumchagua mwanamke yule.
Wa alayhi wasallam. Sawa sawa. Naam Shekhe, mazungumzo yetu yanazidi kunoga kwa kweli, na bila shaka tunaendelea kufaidika.
Naam.
Tumezungumza baadhi ya mifano, tukagusia ukagusia kuhusiana na ndoa, lakini pia umegusia kuhusiana na swala zima la maduati na namna ambavyo wanatakiwa kuamiliana na wanaowalingania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini labda mtu ambaye anayetutazama au anayetufuatilia kwa kutusikiliza tayari anaweza akawa kwa mifano ambayo tumezungumza tangu tumeanza, tayari unaweza kuwa tumemtengenezea shauku, amejiuliza swali sasa, kama ni hivyo, ni vipi natakiwa niwe ili niwe naamiliana vizuri na watu, au namna gani kwa uamilianaji mzuri na watu unatakiwa upe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa nadhani Sheikh ungetupitisha tuweze kufahamu ni sifa zipi ambazo zitaonyesha kuwa miamala yetu ni mizuri.
Naam, labda kwa kuyazungumza haya na kuyaweka wazi ili tuende pamoja, ni kwamba kuna mambo ambayo tunapoyafanya sisi basi miamala yetu itakuwa ni mizuri.
Naam.
Jambo la kwanza ni athiqa, yani kuwa ule na uaminifu baina yetu, kuaminiana.
Naam.
Mnapokuwa mnaishi katika maisha ya pamoja, suul muamala, yani unapatikana kwa kuto kuaminiana. Mfano, tunaishi katika jamii, wewe ukiwa na ile sifa ya kwamba kila mmoja kwako wewe hawezi, hii ni sifa mbaya katika muamala, na ndio unakuta kwamba watu wengi tunawaita kwa kule watu wa humo Tanga wanasema kila mmoja kawa kama vile ni Juma Balo. Juma Balo ni mwimbaji mmoja alikuwa Kenya kule, kwamba yeye kinanda anapiga yeye, umeona, kuimba anaimba yeye, ngoma apige yeye, umeona, mtu mmoja.
Kuimba naimba yeye.
Kwa hiyo sasa wewe kwa sababu hauna thika na wengine, kila mtu humwamini katika muamala wako. Hii ni kitu ambacho haiwezi katuweka pamoja katika muamala,
Tatizo. Huwezi ukawa na muamala mzuri kama.
kwa sababu ima uwe ni katika taasisi, katika idara fulani, lazima uwe na ushirikiano na wenzako. Ikiwa unamwamini basi utaweza kumpa majukumu na akayatekeleza. Ikiwa huna imani hiyo, basi hapa inaonyesha kwamba wazi kwamba wewe muamala wako ni mbaya na wenzako.
Haiwezekani muwe watu 10 wote hawa, basi hakuna anayeweza huamini, ni wewe peke yako.
Watu wote wewe huwaamini.
Tayari itavunja muamala. Vipi muamala utavunjika? Wale wataanza kusema yule ana maana gani bwana yule? Kila
Na msingi wa hii Sheikh, nadhani wengi wanaokuwa katika hali hii wanakuwa na sifa nyingine ya ubinafsi.
ndio ndio binafsi. Na kwa nini unakuwepo binafsi? Kwa sababu hana thika na mtu mwingine, haamini, hamwamini yoyote zaidi ya yeye.
Na
Sasa kwa nini wewe umejiamini au kwa nini wewe umeaminiwa usiwaamini wengine?
kwani usiwaamini wengine?
Kwa sababu hapo ulipo haukukaa ila ni kwa kuaminiwa na wenzako. Kwa nini wewe usiwaamini wenzako?
Na
Kwa hiyo tukiwa na sifa ya kuaminiana tutafika na muamala utakuwa mzuri, na pia utaambiwa mashallah, yule mtu bwana achana naye bwana. Yule hapendi ukubwa, hana majivuno, jua kazi atagawa kwa kila mmoja afanye yeye wala. Umeona, hii ni sifa tayari, ni muamala mzuri.
Naam.
Lakini pia nyingine inayovunja sifa ya muamala hii ni taasub. Yani wewe huoni kwamba ni mtu unaweza kuamiliana naye kwa uzuri ila aliye kabila lako.
Ambayo hii shida, tatizo kubwa hii.
Hii ni shida, tatizo kubwa lipo. Fulani ni nani? Achana naye mdigo huyo. Sawa. Achana naye huyo, msambaa, achana naye. Watu hawana au hawana maana kabisa. Mbona unahukumu kwa kosa la mtu mmoja kuwahukumu wote?
Ambayo tunalo sana hili jambo kwenye jamii.
Na hili tunalo na taasisi miasasa yetu hili nalo. Mtu kumwambia huyo achana naye, mdigo huyo. Mdigo mzigo. Ndio. Sasa mdigo mzigo basi ni kwa wote.
Maana haiwezekani kwa wadigo wote mizigo.
Sasa hii tayari ni taasubi ambayo inaleta muamala mbaya.
Na hii Sheikh, kwenye ndoa pia naiona. Kwenye ndoa naiona posa nyingi zimekataliwa kwa sababu ya mambo haya.
Sawa sawa. Ya ukabila kwamba nani huyu mtu fulani? Kuna subhanallah, na mtu mmoja Mwenyezi Mungu amsamehe, alitamka maneno mabaya sana alipelekewa posa ya mtoto wake, akasema tangu lini punda akapanda ng'ombe?
Naam. Allah. Tangu lini punda akapanda ng'ombe?
Akapanda ng'ombe. Yaani maana yake ni kwamba wewe hulingani na huyo bwana. We mtu mweusi, unataka mtoto wangu ambaye pengine ni Mwarabu au Muhindi nani wapi na wapi bwana. Sasa hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikemea, fa innaha mtina da'uha, achaneni mbali, hiyo ni uvundo, abidawa aljahiliya. Hivi nyinyi mnaitana mnayafanya mambo ya kijahili, wa ana baina adhhurikum, tumewaambia sababu na mimi niko mbele yenu. Sasa leo waasabia umekithiri, umevunja muamala. Sasa maneno kama haya, hebu niambie, yule aliyetamkiwa maneno kama haya atakuwa muamala gani na yule aliyomtamkia?
Atakuwa kwa kweli muamala wa hovyo kabisa.
Muamala mbaya. Yani yule kaniita mimi punda nini, basi bwana, Allah anatosha.
Punda na
Allah aliniumba mimi nikawa hivi, sawa. Maneno mengi yatakuwepo na hakuna kuwa tena muamala si mzuri baina yenu. Nini kilichoharibu? Pengine ni ile unsuria, sawa, umepelekea hivyo. Lakini pia jambo jingine ambalo litakosesha kuwa na muamala mzuri ni ile sifa ulionayo, pengine kila unapokuwa umekasirika, umekasirika, unajiona una kibri, wewe ni wewe, hakuna yoyote mwingine zaidi yako. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sifa nzuri kwa mtu, tabassamuka fi wajhi akhika laka sadaka, ili kuonyesha furaha kwa ndugu yako, hiyo kwako wewe ni sadaka.
Allahu alaihi wasallam.
Hata lau talqa akhaka biwajhin talaq, ukakutana na ndugu yako kwa uso mzuri, vipi bwana, salamu alaikum, hali yako, hamjambo nyumbani huko, wazima. Mtu ataondoka sasa, mashallah, yule mtu bwana, lazima kila ukimkuta ni mtu alifurahi, anatabasamu, hana chuki na mtu, hana hasira na mtu. Kwa nini ayazungumze yale? Ni kwa sababu ameona muamala ulio mzuri baina yako, kwa kuwa na sifa ya al-ibtisam. Sawa, kule kuwa ni mtu mwenye kutabasamu. Lakini pia sifa inayopelekea kuwa na muamala ulio mzuri ni al-istimaa, kusikiliza. Ili uweze kuamiliana na wengine, basi pia nawe uwe ni mwenye kuwasikiliza wale wenzako.
Sio wewe utakusikia jambo, wewe useme wewe tu.
Sio kile kusikia jambo wewe tu huwezi kuamiliana. Ukisema huyu ameshaanza, huyo kila kitu yeye, yani lake yeye ndio la sawa, la mwenzake haliko sawa.
Haliko sawa.
Mkiwa kwenye vikao, kauli yako ndio kauli ya mwingine, si kauli.
Hata asemeje kwamba wewe ndio kauli yako yakubaliki, hauwezi kuwa na muamala mzuri, na watu watakuona kwamba huyo bwana huyo hasikizi chochote, ile lake yeye ndio analiona ni jambo zuri.
Wala wengine
Lakini pia ihtiram wajhatu nadhar, uheshimu ile mielekeo ya wenzako wengine. Akiona bwana, unajua tufanye hivi, hilo hakuna bwana, tufanye hivi tu. Kwa hiyo wewe unajipeleka kwako wewe tu. Mbona hata siku nyingine huwezi ukasema bwana, basi bwana, hebu tufuate hoja ya fulani, huenda hoja hii na nini.
Mtu mwingine ya fulani.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija na jambo kwa watu?
Allahu alaihi wasallam.
Kwa sababu anajua shamba, washawiruhum fil amri, shauriana na wenzako katika majambo. Kwa hiyo hapa ndio inaingia pia kwamba jambo la muamala mzuri ni shura, wa amruhum shura bainahum, watu wamewekwa katika jambo la kushauriana.
Ndio inaingia shura hapo.
Mnaposhauriana, ma nadhima man istashara, siku zote hawezi kujuta aliyotaka ushauri, kwa sababu mmelifanya jambo kwa kushauriana. Umeona yule bwana kafanya mambo yake yamemshinda, sasa ndio anakuja, ndio anatufuata.
Ndio anatufuata sasa.
Kwa nini? Huna muamala mzuri. Mwenye muamala mzuri anawaangalia wenzake. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwashauri masahaba wake, tena mpaka kwenye mambo ya nyumbani mwake.
Allahu alaihi wasallam.
Tarehe inasema na katika hadithi nyingine Mtume alikuwa akiwashauri masahaba wake mpaka, jamani, hivi muonaje leo nkale nini mimi masahaba wangu?
Wanashauriana juu ya lishe yake.
Wanashauriana. Masahaba mwambie Mtume, ungekula labda kitu fulani hivi hivi, angalia nini. Hii yote ni kuonyesha kwamba ushauri ni jambo la msingi, ni jambo la lazima. Kwa hiyo kusikiliza hoja ya mwenzako au kuheshimu wajhatun nadhar ya mwenzako, kwamba mwenzako ana mwelekeo gani, kaona nini, hili ni jambo ni zuri. Lakini ukileta taasubi ya dalili au rai yako, hii ni matatizo. Na hii pia ndio imekuwa tu muamala ni mbaya. Leo hii tukirudi katika upande pengine wa maduati, kauli aliyoshika yeye mtu ndiyo hiyo hiyo, mwingine akija na kauli nyingine tayari kamuona ni mgomvi, kwamba anaipinga kauli yake, kumbe sio.
Ndio hiyo.
Hii ni dini, na dini ni pana. Dini kuna adilla tofauti, wewe una ufahamu huu, huyu kafahamu hii. Lakini je, kafahamu hili kwa yeye mwenyewe au kafahamu yeye kupitia hawa hawa wema waliotangulia? Kwa hiyo kama kafahamu ufahamu huu kwa kupitia kwa sahaba, kafahamu ufahamu huu kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukamlaumu kwa ufahamu alionao.
Allahu alaihi wasallam.
Msikilize naye pia. Kwa nini wewe humsikilizi kwamba ile hoja uliokuwa na wewe waona kwamba ndio hoja ndio uitumie katika kila majambo? Kwa hiyo hii ni jambo pia ambalo limepelekea la kuweza kuvunja hii miamala iliyokuwepo baina yetu ya watu. Kwa hiyo tukiangalia haya kwa uchache wake, lakini tunaona kwamba ni mambo ambayo yanayovunja nini? Yanayovunja.
Yanavunja miamala mizuri. Na kimsingi ukiangalia Sheikh, jamii yetu imeyakosa sana hayo yote, mambo yote ambayo umeyasema, kiuhalisia jamii imeyakosa.
Ndio.
Na tukiangalia katika maeneo yote ambayo miamala inapatikana, maeneo yote ambayo tunaamiliana kama watu, kama binadamu, maeneo ambayo hayo yamekosekana, madhara yake yako wazi. Tulipigia mifano hapa wakati tumeanza kuhusiana na ndoa, tukapigia na upande wa maduati, na umetolea mfano pia kwenye maduati hapo kwamba mtu akiwa na hoja fulani akibaki ameishikilia, basi inaweza ikawa shida.
Sawa sawa sawa.
Lakini ukitazama yote, hata ndoa nyingi kuvunjika, hata kukithiri kwa talaka kumesababishwa na kukosekana na hayo katika miamala yetu na katika namna ambavyo tunaamiliana.
Ndio, ndio.
Bila shaka mtazamaji ambaye unatutazama, lakini pia wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza, umeweza kuyapata haya kutoka kwa Sheikh Haruna Ras Khamis, na leo tunazungumza kuhusiana nayo. Sheikh, mwanzo kabisa nilikueleza kwa mifano, nilikuuliza kuhusiana na makosa ambayo yanapatikana katika miamala, na nikakuuliza kuhusiana na mifano ya makosa hayo yanayopatikana katika miamala, na ukaniambia kabla ulisogeza mbele, lakini tumekuja tumeona sifa.
Sawa sawa.
Kwa kumfafanulia tu mtu ili aweze kuelewa vizuri, labda kwa mifano tungeweza kupata mifano miwili mitatu kuhusiana na makosa pia yanayopatikana katika miamala, ili mtu akichanganya na hizi sifa basi darasa liwe limekaa sawa kichwani mwake.
Ndio. Labda tukirudi tukiangalia kwamba hizi sifa pamoja kwamba tumezitaja ni sifa, lakini kinyume chake inakuwa ndiyo mifano ambayo ni makosa.
Kinyume chake ndio makosa.
Mfano kwamba Ikiwa sifa ya mtu anayehudumisha muamala ni ibtisama, ni kufurahi, kuwa na bashasha.
Mm, mm, mm.
Kinyume chake kwamba wewe ukiwa ni mtu mkakamavu, kama Mtume ambaye walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlika, ungelikuwa mtu mgumu, mwenye hasira, mwenye nini, watu wangekimbia.
Mm, mm. Na,
Kwa nini wakukimbie? Kwa sababu muamala wako si mzuri. Kwa hiyo muamala wako, hata mtu pengine anapomtuma mtu katika jambo, bwana, kuna jambo fulani, ambia, wewe nenda kwa fulani, yule mtu fulani achana naye yule.
mm, mm.
Kwanza yule hana ukaribu na watu, na utamueleza jambo lako wala hatolishughulikia, umeona, bali atakudharau, umeona. Kwa nini? Kwa sababu ameshaona kwamba huyu muamala wake si mzuri. Kwa hiyo utakuta kwamba katika mifano ni dharau.
Na watu wengi wanafanya hivi.
Ndio.
Kwa wengine unakuta anaweka kinga ya jambo. Kwa mfano mtu labda Allah amemruzuku, ana uwezo, kwa hiyo anajua mimi nikicheka cheka na watu nafungua milango sasa ya watu kunifuata, watu kuja kuniomba.
Sawa sawa. Ndio. Watu watanifuata. La kesa ende. Sasa ile ndio ule ujinga wake, kwa sababu wa kukosa elimu. Haoni kwamba pengine kule kufungua milango ya kuwa na watu karibu ndio dalili ya Allah kumuongezea yeye, kwa sababu unapotoa Allah anazidisha.
Anakupa.
Wewe uone Allah anamtuma malaika kwa kila siku kusema Allahumma a'ti mumfikan khalafa wa a'ti mumsikan talafa, Allah mpe anayetoa badala, anayezuia ondoa mali yake, kwa sababu wewe pamoja na mali yako unatarajia dua za watu. Sasa kama watu watakuona, yule mtu ana maana yote, Mwenyezi Mungu bana, wallahi hiyo basi kampa mali yule bwana, lakini hana faida yoyote, itakusaidia nini?
Kabisa.
Lakini kuwa karibu na watu ndio ziada kwako, watu watakwambia dua. Irham man fil ardhi yarhamkum man fis samaa, waoneeni huruma walioko ardhini, wale kwa mbinguni atakuhurumia.
Kabisa Sheikh. Wakati tunazungumza mfano huo wa jeuri, kibri, na miongoni mwa maeneo ambayo sasa hivi pia watu wanapata sana changamoto na wananyanyasika nayo katika jamii zetu ni maeneo ya uongozi.
Naam, ndio.
Viongozi wengi sio waadilifu, na pia huku kukosa kwao uadilifu huku ni matokeo ya wao kutokuwa na miamala mizuri na watu.
Sawa sawa, mizuri, sawa sawa,
Watu wengi wanaongozwa, viongozi, umma ambao wanauongoza katika ngazi zote.
sawa sawa,
Tumetolea mfano kuanzia ngazi ya ndani hapa, tumezungumza swala la ndoa, katika ngazi zote mpaka kwenda huko juu, viongozi uadilifu haupo.
sawa sawa, sawa sawa, au
Hebu kidogo tupitishe, wanasihi kundi hili la viongozi, kwa sababu ukweli wana dhima kubwa mbele ya Allah. Wanasihi viongozi kuhusiana na swala zima la miamala, namna gani wanatakiwa waamiliane na watu. Najua umetaja kwa upana katika zile sifa, lakini hebu kidogo hasa wakusudie hao.
ndio. Na wallahi kwa hakika na chukua fursa hii kuwa nasihi wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mamlaka au utawala au uongozi. Ni sawa sawa uwe ni uongozi wa nyumbani kwako, baba ni kiongozi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amejumlisha kwa yote akasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kutokana na uchungaji wake.
Kabisa. Allahu alaihi wasallam. Haleluya.
Mtume akawataja. Sawa bwana, kiongozi ni mchungaji, al-imamu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, warajulu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iya wa hiya mas'ulun an ra'iyatihi. Imamu au kiongozi ni mas'ul, ataulizwa kutokana na uongozi wake, ameusimamia vipi. Na hili tunaliona kwamba kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyoishi kama viongozi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umar bin Khattab radhiallahu anhu, baada ya kupata habari kwamba kuna mama mmoja wakati wa utawala wake kuna njaa, mama amekaa na watoto, hakuna chakula, amechukua mawe ndio anayapika, yanatokota mawe, watoto wanaingia ile tamaa kwamba chakula kinapikwa, mpaka watoto wanalala. Mwisho ile mama akasema, wallahi sisi tutakwenda hukumiwa pamoja na Umar inshallah mbele, tutakwenda mshitakia Umar mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu ya uongozi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la tatlub imara, msitake uongozi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mkipewa uongozi kwa kutuomba, Allah atawasaliti, hamtoweza, mtabeba majukumu, kwa sababu uongozi ni kubeba majukumu. Kwa hiyo ni kuwanasihi viongozi kwamba nyinyi ikiwa mmepata nafasi za uongozi, haina maana kwamba nyinyi ni wajuzi zaidi au mna akili zaidi. Haya ni mauhiba na pia ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Utumie vizuri uongozi wako ili wale unaowaongoza wachukue la kujifunza kutoka kwako kwenye uongozi wako, kwamba wewe ni kiongozi mzuri, kiongozi mkarimu, kiongozi mcheshi, kiongozi asiyekuwa na taasubi, kiongozi ambaye anaheshimu rai za watu, kiongozi ambaye hana chuki, kiongozi ambaye ni mwenye bashasha.
Naam.
Hizi sifa tukiwa nazo, tutawachumba watu kuona na kuchukua mfano kwetu, kama tulivyoeleza kwamba sisi tuna mifano kwa wanachuoni wetu. Kwa hiyo lazima kiongozi uwe mfano kwa wengine. Kwani tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, imekuwa kwa mtume wa Allah ni kiigizo chema. Kwa nini? Ni kiongozi wetu. Aiyo, inna Ibrahima kana umma. Maana yani unaona sifa zile zote zinarudi kwa kiongozi. Kwa hiyo kiongozi yoyote mzuri, basi watu watapata kutoka kwake mazuri na atasifiwa kwa uzuri. Lakini kiongozi ambaye ni mbaya, watu watapata kwake mabaya na atasifiwa kwa ubaya. Kwa hiyo tujue kwamba majukumu tuliyochukua ni majukumu makubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Dhar, ya Aba Dhar, la tatlubu imara fa innaka dhaifun, usitafute uongozi, wewe ni dhaifu, huwezi kuhimili masulia. Abu Dhar sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amwambia huwezi. Kaifa nahnu, vipi sisi ambao hatuna chochote, ni watu ambao uongozi wetu pengine tunautaka kwa kuomba kwa watu na kwa kusema urongo kwamba nijalie mimi nikiwa kiongozi nitafanya kadha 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 kadha. Umeona urongo mwingi ambao umejaa baina yetu. Kwa hiyo lazima tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawfik wa sadad, atupe taufiki na atupe usawa katika kuyaendea yale ambayo tunayoyaongoza kwa kuwaongoza watu kwa hayo.
Sawa sawa Shekhe, tunazungumza, tunaendelea. Mtazamaji unayetazama na wewe ndugu yetu unayetusikiliza, tunaendelea kuzungumza, tuko na Sheikh Haruna Ras, tunazungumza kuhusiana na namna ya kuamiliana na watu, namna ya kuamiliana na watu.
No.
Shekhe, miongoni mwa maeneo ambayo ningependa pia tuyagusie kwa sababu yanahusiana na miamala ya watu. Kwa masiku ya hivi karibuni, nchi za magharibi kumekuwa na wimbi kubwa la watu ambao wanaslimu, mashallah.
Sawa. Sawa sawa.
Kumekuwa na wimbi kubwa la watu wanaoslimu, mashallah, na wengi wamekuwa wakisilimu kutoka miongoni mwa sababu zinazowapelekea wavutiwe au waweze kuslimu, waweze kuingia katika Uislamu ni namna ambavyo wanatendewa na Waislamu, namna ambavyo Waislamu wanaamiliana nao. Nikataka kuona au tuligusie hili eneo, namna ya kuamiliana na ambao si Waislamu, kwa sababu pia sio wote wanautangaza vyema Uislamu kwa kuamiliana vizuri na wasio Waislamu.
Naam.
Kuna watu ambao imebaki tu kwa kuwa huyu si Muislamu, basi namna anavyoamiliana naye wewe mwenyewe Muislamu ukiona namna anavyoamiliana na mtu ambaye si Muislamu, wewe Muislamu mwenzie mwenyewe unaona hapana, kwa namna hii itakuwa shida. Kwa hiyo nimeona kuna haja ya kuligusa ili eneo pia Sheikh, uweze kulizungumzia namna ya kuamiliana na wasio Waislamu.
Naam, wallahi hakika Uislamu umefunza kila kitu, na ndio umekuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sisi kuwafanyia wema majirani.
Naam. Alayhi wasallam.
Aljaru ahaqu bisaqbi, jirani ana haki kwa ule ukuruba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, amenihusia mimi Jibril kuhusiana na jirani, mpaka nikadhania kwamba labda huyu jirani pia atapewa sehemu ya mirathi. Hakuangalia jirani huyu ni Muislamu au jirani gani, lakini Mtume akaja akabainisha kuna jirani mwenye haki tatu, kuna jirani mwenye haki mbili, kuna jirani mwenye haki moja. Jirani mwenye haki tatu na ni yule jirani ambaye ni ndugu yako, ni Muislamu mwenzako na jirani yako. Lakini kuna yule ambaye ana haki mbili, ni jirani yako, ni Muislamu mwenzako, na kuna mwenye haki moja, ni jirani yako, lakini si Muislamu, pengine ni kafiri. Na hii tunaona kwamba namna gani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyochuma roho za wale makafiri mpaka wanafikia kumwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi hatuja kusingizia urongo wewe hata siku moja, mundhu nashatak, tangu kutangaa kwako, ila alana, mpaka leo. Na ikawa wanakiri kwamba anta sadiqun amin, wewe ni mkweli ni mwaminifu, wewe ni mkweli ni mwaminifu.
Hizi zote unaona kwamba ni sifa namna gani alivyokuwa akiamiliana Mtume na wale wasiokuwa. Kaamiliana Mtume na kijana wa Kiyahudi, mpaka kijana yule Mtume kwenda kumsalimia anaumwa.
Naam.
Kwa muamala Mtume aliokuwa nao kwa kijana yule wa Kiyahudi, Mtume akamwambia yule kijana silimu. Kijana anamwangalia baba yake, baba yake katamka mwenyewe akamwambia ati Abul Qasim, mtii huyu baba yake Qasim ambaye ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad.
Kwa hili alilokuambia nini?
Naam.
Ni muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa nao kwa wale. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa na muamala mzuri ili wale wasiokuwa Waislamu waone kwetu sisi mazuri. Mfano kama hayo kwamba wimbi la kusilimu, watu wamesilimu kwa kuona miamala ya Waislamu, ingawa watu wamehudhuria kwenye mipira, kwenye nini, umeona, lakini wameona miamala mizuri walipokuja Qatar, wakaona miamala iliyopo, wakaona kumbe kweli hivi, wakasilimu wengi.
Mm. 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 Naam. Mm. Naam.
Wakaona kwa nini hawa watu wameonyesha ule msimamo wao, wamekataza sijui watu ambao ni mashoga kuingia, wamekataza watu kuingia na vitu vya pombe na nini, kila kitu.
Mm. Mm.
Lakini wakajiuliza kuna nini? Wakajua kumbe kuna dini. Wamejifunza watu na kweli wamesilimu watu.
Wamesilimu.
Hatusemi kwamba mpira ndio sababu ya kuwasilimisha wao au kwamba mpira kwa sura ile iliyopo itakuwa ni halali, lakini wameona, wamejifunza yaliyopo kwenye Uislamu.
Mm.
Kwa hiyo ad-dinu al-muamala, dini ni muamala. Muamala wetu sisi ndio utakaowafanya wale wakaikubali hii dini, na wale wameikubali dini wakafiri kwa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muamala wake. Miamala ile ile imepelekea ukali uliofanywa pengine na baadhi ya masahaba kwa yule bedui aliyokuja msikitini pale akakidhi haja yake, lakini Mtume akasema ngaje, msimkatishe mkojo wake, mwacheni amalize, wala msimkemee.
Mm.
Baadaye akasema kachukua maji mwaga pale. Angalia muamala wa yule bedui, alisemaje? Mwenyezi Mungu nirehemu mimi na Muhammad, usimrehemu mtu yoyote badala ya mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wale aliona kwamba wale walikuwa wanaamiliana naye vibaya, nataka kumpiga nini, lakini Mtume kaamiliana naye kwa muamala mzuri.
Kaifunga dua. Mzuri.
Baadaye alifanyaje? Alisilimu. Kwa hiyo muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunatakiwa tuige sisi, tuamiliane na yoyote, awe Muislamu awe si Muislamu, ni kafiri, kwa kuwa tumeruhusiwa hata kufanya biashara nao, kuamiliana nayo katika biashara kwa uhalali na kwa uzuri. Kwa nini tusiamiliane nao mpaka tukaingiza katika Uislamu?
Mm. Shekhe, umemalizia kusema tumeruhusiwa kuamiliana nao katika biashara pia kwa uhalali na uzuri.
Naam.
Katika eneo la biashara, miamala ya kibiashara iko mingi, lakini sina shaka sana kwa sababu miamala mingi ambayo watu wanakuwa wanaitazama zaidi ni muamala kati ya muuzaji na mnunuzi.
Sawa sawa.
Muuzaji na mnunuzi, ambao hii mara nyingi kwa sababu muuzaji anakuwa anategemea kupata chumo pale.
Sawa sawa.
Kwa mara nyingi miamala inakuwa ni mizuri.
Sawa sawa.
Mara nyingi maeneo haya ambayo mtu anavuna pale pale, muamala unakuwa ni mzuri sana. Na hata kama maeneo mengine miamala yake inakuwa sio mizuri, lakini unakuta katika eneo lile anakuwa na muamala mzuri mashallah.
Sawa sawa.
Hii ni kati ya muuzaji na mnunuaji. Lakini kuna eneo ambalo pia linahitaji miamala, watu wanaamiliana nalo, na ni eneo ambalo limekuwa na changamoto sana. Eneo ambalo unakuta watu ni washindani wa kibiashara.
Sawa sawa.
Katika eneo la ushindani wa kibiashara, kwa mfano wewe unauza vinywaji baridi na mimi nauza vinywaji baridi, ni washindani wa kibiashara.
Sawa sawa.
Katika eneo hili kumekuwa na changamoto sana kuhusiana na namna ambavyo watu hao wanavyoamiliana, na wakati mwingine mtu anaweza akapita tu kwa mwenzie kuulizia kitu tu ikawa shida, watu tena wakaanza kuwaziana mabaya, watu mpaka wakaingizana katika ushirikina na vitu kama hivyo. Tupitishe kidogo shekhe katika eneo hili, namna gani tunatakiwa tuamiliane kama ni washindani wa kibiashara. Tunaamini Uislamu hakuna ulichoacha.
Naam. Naam, najua tatizo kubwa ni kwamba watu ni kuto kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala mbele na kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin.
Naam.
Allah ndiyo mruzukuji. Sasa haya yote yanayokuja kwamba kwa nini yule kaja kuuliza bei, kaja kuja duka langu hivi, ni kwamba sisi hatukumweka Allah mbele subhanahu wa ta'ala. Kumbe wewe unaweza kwenda kwenye duka la yule ukaangalia na changamoto alizonazo, mzangu vipi, na huyu akaja kwa huyu, ukajifunza.
Naam. Mkajifunza.
Ni jambo ambalo ni la kawaida, kwa sababu ndani ya moyo wako unajua kwamba mwenye kuruzuku ni Allah.
Naam.
Leo hii kwa wale wanaojua biashara ndio unakuta kwamba inawezekana kwamba Mtaa huu ni maduka ya vinywaji tu, mtaa huu ni maduka ya nguo tu.
Mtaa mzima.
Naambia ukitaka nguo nenda mtaa fulani.
Nenda mtaa fulani. Na
Lakini humu mwetu pengine wewe umefungua duka na mwenzako kafungua duka pale, ni ugomvi kwamba uone mimi amefungua duka na yeye napata na yeye afungua duka.
wadui vita kaona napata
Kumbe huenda kufungua duka la mwenzake naye ni kuwaleta wateja wengi sana. Ninyi bana, nenda pale kuna maduka, vifaa vyote utavipata. Vifaa vya ujenzi ukienda nenda barabara 10 na ngapi, 12 pale utapata vifaa vyote vya ujenzi. Ukitaka nguo sijui nenda barabara 12 kule 11. Yani hii ni sawa, ni kwamba ni haki ya kuonyesha kwamba hizi biashara wewe ni mtaji wako ulionao na mbinu zako za kukufikisha katika kuweza kuiuza ile biashara yako, na wewe ujitahidi katika hilo.
Hivyo.
Lakini kwa kuwa mwenzako amekuja kwenye duka lako tu kauliza kitu hiki, nasema yule ni mtu mbaya, ni mchawi hivi. Kumbe wakati mwingine wachawi tutakuwa sisi wenyewe, kwa sababu wewe kwenye duka lako kila kitu unauza sina. Sasa mchawi ni nani? Bwana tunataka unga, sina, hamna. Nataka sukari, sina.
Hakuna.
Sijui nataka sabuni, sina. Alafu asema mimi siku hizi duka langu halinunuzi. Hakumbuki kwamba kuna watu wamekuja karibu 10 kasema sina, hana hicho kinachohitajika.
Hana.
Kwa hiyo lazima tuwe wabunifu katika biashara zetu na tujue kwamba hizi biashara tunapozifanya ni sababu, lakini musabbibul asbab ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah anataka kuturuzuku, lakini haturuzuku kukaa majumbani, lazima tuwe na sababu ambayo Allah anataka kupitisha riziki yake.
Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo tusiogope kwamba akija mtu fulani kwako labda amekuja kwa ajili ya kukusudu, kwa ajili ya nini. Hapana, tuweke kwamba amekuja kuja kuangalia biashara. Na pengine kwa nini wale wanaojua biashara, mtu anauza nguo pale, ataingia duka la mwenzake hapa, sema bwana, kuna nguo fulani hapo ipo, hebu nipe bwana, nataka kule fulani hana. Kwa nini? Wameishi katika hali ya mapenzi na mahaba. Tukunjue nyoyo zetu, tumuelekee Allah, Allah ataturuzuku biidhni.
Sasa tukunjue nyoyo zetu tumuelekee Allah, Allah ataturuzuku. Sheikh Haruna Rasi, wallahi mazungumzo yetu yamekuwa mazuri sana katika NCHA KALI podcast yetu ya leo. Bila shaka watu waliotufuatilia iwe kwa kutazama au kwa kutusikiliza watakuwa wamenufaika sana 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 na hichi ambacho tulizungumza, namna ya kuamiliana na watu. Sheikh, tunaelekea ukingoni mwa kikao chetu hichi. La nikupe fursa hii sasa kuweza kuunasihi umma kwa upana wake kulingana na maeneo yote ambayo tumezungumza. Tumegusia mifano mbalimbali, miamala katika biashara, miamala katika ndoa, miamala katika dawa, uongozi na vitu vyote ambavyo tumepigia mifano. Lakini la kuli hali katika kila muamala ambao watu tunaamiliana. Nikupe fursa Sheikh uweze kunasihi umma.
Naam, alhamdulillah. Nani, tumshukuru Allah kwamba ametuwezesha katika kukiendesha kipindi hiki mpaka tumefika katika miskul khitam, yani tuko mwisho ambapo hivi sasa tuko katika kumaliza na tuko katika nasaha.
Naam.
Na nasaha yangu kubwa na wanasihi wenzangu pamoja na kuinasihi nafsi yangu kwamba tuangalie miamala yetu, tuwe ni watu wenye kujifunza miamala na wenye kuamiliana na watu kwa uzuri, kwa sababu na hakika kwamba maisha yetu hapa duniani kila mmoja anachuma kheri ili kamsaidie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatuwezi kuipata kheri hii bila miamala iliyo mizuri.
Naam.
Tuwajalie watu wawe ni mashahidi kwetu kwa kheri, na hawawezi kuwa mashahidi kwetu kwa kheri ila ni kwa miamala yetu. Tuwe wenye tabasam, tuwe na thika, na vile vile tuwe ni wenye kuwalingania watu kwa kutaraji kwamba waongoke kama tulivyo sisi, na pia tuwe nao kwa mapenzi kwamba kama tunavyozipenda nafsi zetu tunawapenda wao nayo wawe kama sisi. Kwa hiyo haya yote hayawezi kupatikana ila ni miamala yetu kuielekeza kwa Allah kwamba mimi nimeletwa katika ulimwengu huu kwa lengo la kuitumikia dini hii, na kuitumikia dini ni muamala. Kwa hiyo tuamiliane katika kheri kama walivyosema waliosema kwamba ad-dinu al-muamala, dini ni muamala mzuri. Kwa hiyo iwe kwako wewe ni mfano wa kuigwa, iwe ni kioo katika jamii, iwe ni kioo katika watu unaoongoza, iwe ni kioo katika familia yako, iwe ni kioo kwa mkeo, kwamba awe ana hujja kwako kwamba mashallah, nimepata mume mzuri anayenisikiliza, mvumilivu, nimepata mwalimu mzuri mwenye kuelekeza kwa uzuri, mwenye kutufunza kwa uzuri, nimepata kiongozi mzuri anayeongoza kwa uzuri, mashallah, kuna mfanya biashara mzuri anayezungumza na watu vizuri.
Naam.
Haya yote hizi ni njia ambazo ni nyanja tunatakiwa sisi tuzishike na tuishi nazo kwa kheri, ili tuweze kupata mafanikio mazuri hapa duniani na kesho akhera.
Shukran sana Sheikh Haruna Rasi, tunamwomba Allah kulipe kila la kheri.
Amin.
Tunamwomba Allah pia ajalie waliotufuatilia kwa kutusikiliza na kututazama, basi kikao hichi na anwani yetu ya leo iwe ni sababu ya kuyabadili kama walikuwa hawayatekelezi mafundisho ya tunavyotakiwa kuamiliana na watu.
Amin.
Mtazamaji na msikilizaji ambao ulifuatilia katika Ncha Kali Podcast ya leo tangu tulipoanza mpaka hapa tunapofikia kwenye kuhitimisha kipindi chetu cha leo. Mimi naitwa Rajab Msami, ndio nilikuwa nikikuongozea kipindi hiki, lakini niendelee kukumbusha tu ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu za Ncha Kali kupitia katika YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la ADPlus Swahili. Huko utapata mfululizo wa podcast zote tulizofanya. Mengi mazuri tumeyazungumza na masheikh mbalimbali katika podcast hizi za Ncha Kali. Unayo fursa ya kwenda kuweza kuyasikiliza ili uweze kunufaika na kufaidika zaidi. Baada ya kusema hayo, sina la ziada, ni kushukuru sana kwa kutufuatilia tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunahitimisha kipindi hiki. Tukutakie siku njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.